Marekani ni moja kati ya mataifa ulimwenguni ambayo yamejidhatiti kijeshi, na hii inatokana na uwepo wa taifa la Marekani kijeshi katika ardhi za mataifa mbalimbali ulimwenguni. Leo tutaangalia hali ilivyo katika eneo la Mashariki ya Kati, na zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati kuna mambo ya msingi ambayo tutayamulika siku ya hii leo, na hii ni baada ya Teherani kuripotiwa kuwa imezitishia nchi za Ghuba zenye utajiri wa mafuta na washirika wengine wa Marekani Mashariki ya Kati kwa mashambulizi ikiwa maeneo yao au anga zao zitatumiwa kwa mashambulizi dhidi ya taifa la Irani. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na jarida la Wall Street Journal. Ripoti hiyo imekuja baada ya taifa la Israeli kuashiria kuwa itajibu shambulizi la kombora la Irani la Oktoba mosi. Nchi za Ghuba zinaonekana kuwa na wasiwasi hasa juu ya kuongezeka kwa hali hiyo ambayo inaweza kuathiri uchumi wao, na inaripotiwa kuwa wiki iliyopita waliapa kutoruhusu maeneo yao au anga zao kutumiwa katika mashambulizi yoyote ya baadaye dhidi ya taifa la Iran. Lakini ni kwa namna gani taifa la Marekani limetawanyika katika ardhi katika baadhi ya mataifa yaliyopo katika Ghuba ya Uajemi? Taifa la Kuwait ni mshirika mkubwa wa NATO na uwepo mkubwa wa jeshi la Marekani katika taifa la Kuwait unaashiria ukaribu uliopo kati ya Kuwait na Marekani. Marekani katika taifa la Kuwait ina wanajeshi takribani 13,500 na inaelezwa kuwa wanajeshi wa Marekani wapo katika kambi ya Arifjan, Al Salem pamoja na Hamed Al Jabel, ikiwa ni miongoni mwa vituo muhimu vya jeshi la Marekani katika taifa la Kuwait. Lakini huko Qatar ni eneo jingine muhimu kwa taifa la Marekani, kwani katika taifa la Qatar Marekani ina wanajeshi takribani 10,000, wengi wao wakiwa wamepelekwa katika kambi ya kijeshi ya Al Udeid, ikiwa ni moja kati ya eneo muhimu ambalo limeendelea kuimarika kwa shughuli za kijeshi, hasa uwepo wa wanajeshi kutoka katika taifa la Marekani. Katika eneo la Falme za Kiarabu inaelezwa kuwa kuna wanajeshi takribani kati ya 3,500 na 5,000 wa Marekani kulingana na makadirio tofauti yaliyotumwa zaidi katika kambi ya kijeshi ya Al Dhafra. Lakini pia kuna kituo cha vita vya anga cha Ghuba kinachofanya kazi katika msingi wa kutoa mafunzo ya ulinzi wa anga na makombora kwa vikosi vya Marekani na Falme za Kiarabu. Meli ya jeshi la majini la Marekani hutumia bandari ya Jebel Ali ya Dubai kusaidia operesheni za usalama wa baharini katika Ghuba ya Uajemi. Katika taifa la Saudi Arabia inaelezwa kuwa Marekani ina wanajeshi takriban 2,700, ambapo inaelezwa kuwa wanajeshi wengi wao wako katika kambi ya kijeshi ya Prince Sultan. Eneo lingine la Ghuba ya Uajemi ambalo hukaliwa na vikosi vya Marekani ni pamoja na katika taifa la Oman, ambapo inaelezwa kuwa vikosi vya jeshi la anga vya Marekani vina kambi katika jeshi la anga katika kituo cha Masra pamoja na Tumrat. Uwepo wa vikosi vya Marekani katika eneo hili inatajwa kuwa ni moja kati ya nyenzo muhimu kwa taifa la Marekani kuendeleza uimara wake na nguvu yake ya kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini sasa Iran imekwisha kutoa onyo kwa mataifa ya Ghuba ya Uajemi ikiwa anga ama ardhi itatumiwa kwa ajili ya mashambulizi yatakayolenga taifa la Irani, basi Irani itajibu vikali dhidi ya ardhi au anga iliyotumika.